Majira ya saa 9:45 ilifika katika mlima Nkondwe ambapo iliserereka kwa umbali wa zaidi ya mita 150 kabla ya kuserereka kutumbukia katika korongo kubwa lenye kina cha mita zisizopungua 75, ambapo chini ya korongo hilo kuna mto. Ingawa ile gari iliviringita na kutumbukia, lakini haikufika katika ule mto. Sisi jeshi la polisi tunachunguza chanzo cha tukio hilo.
Na katika vifo vya watu hawa 9, wanaume walikuwa ni 5 ambao watu wazima ni 2 na watoto 3 pia walipoteza maisha, wote wakiwa wa kiume. Lakini pia wamepoteza maisha wanawake 4 ambao wote ni watu wazima. Kati ya hao watoto 3 waliopoteza maisha, kuna mtoto mmoja alikuwa ana range umri wa kati ya mwaka 1 na 2, lakini mwingine alikuwa na range miaka 5 mpaka 6 na mwingine kati ya miaka 7 mpaka 9. Lakini katika wale wanaume tulikuwa na mzee mwenye umri wa miaka 45 mpaka 50, lakini tuna kijana mwenye miaka kati ya 25 mpaka 30. Katika zile maiti 5 walikuwa na range kwenye umri huo. Lakini kwa hawa wanawake 4 ambao wamepoteza maisha, kulikuwa na wanao range kati ya miaka 18 na 22, lakini mwenye umri mkubwa kabisa alikuwa na range kati ya 30 mpaka 35. 35. Kwa tunaona wanawake walikuwa ni rika lile la miaka 18 mpaka 35. Na kati ya hao wanawake 4, mwanamke mmoja wapo alikuwa ni mjamzito. Kwa hiyo alikuwa na mimba ambayo kwa kuipima ina takriban wiki 20. Kwa naye amepoteza maisha. Kata majeruhi hawa na majeruhi ambao tumeendelea kuwahudumia hapa kwenye ngazi ya hospitali ya wilaya, lakini tumeendelea kurifaa wengine ambao tumeshapeleka 2, lakini kuna gari moja ambalo lilipitiliza moja kwa moja kwenda hospitali ya mkoa.